Nahitaji maiti yake kwa gharama yoyote.
Imeisha hiyo.
Mimi bwana, ndugu yangu, kuna swali moja naomba nikuulize wewe. Si unanielewa eh? Hivi kwa mfano, ni mfano. Yaani wewe hizi ruti za kusafiri safiri hizi ambazo tuko nazo, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Sasa kuna moja umerudi, unamkuta shemeji mkeo wewe ni mjamzito, alafu ujauzito wewe sio wa kwako. Hivi kama wewe ndugu yangu hapo unachukua uamuzi gani hapo?
Yaani hapo kama mkubwa wa kazi jibu lake ni rahisi sana yani. Ndugu zake watakuja watamkuta mochwari, alafu watafanya taratibu kuchukua kupeleka jela au kufanyaje? Maana hapa hamna namna.
Tutoke huko sasa. Kwa mfano, yani yule mtu yule aliyefanya hilo tukio unakuja kupata taarifa au unagundua kwamba ni mtu wako karibu ile close, yani karibu ile kabisa hivi yani hivi. Ndo amekufanyia tukio kama hilo, amempa ujauzito mkeo. Hapo hapo unafanyaje?
Naye anamfuata mwenzie huko mochwari huko. Ili wote wakae karibu, yani waziko kwa karibu karibu karibu, yani hivi waziko kwa karibu, kwa sababu haiwezekani ukaribu wake na yeye usifanye wakati ana mimba bro. Umeona? Alafu mke anauma ujue.
Mke anauma.
Mke anauma.
Okay.
Yeah, yani hapo kwani vipi bro? Mbona kama nani? Kuna shida gani bwana?
Yeah? Ah, shida hakuna.
Hamna shida.
Ah, hakuna shida hata kidogo. Mimi yani ni story nimeikuta sehemu. Sasa wamejadili wamebishana, nikasema hii ngoja nimfikishie ndugu yangu na yeye nimuulize tukikutana. Yani mie hamna shida kwangu, hamna shida yoyote ndugu yangu.
Ah, sasa haina shida. Yaani hapo yani jibu ndio hilo tu kwamba bwana huyo mtu na hao ni wote wawili wanachukua wanapeleka mochwari. Ah, kwa mfano sasa kwa wewe ungefanyaje?
Ah. Yani hapo naona kama ndio jibu ndio hilo hilo.
Mochwari, yani ishi mochwari hapo. Yeah.
Sasa ndugu yangu, yani nilikuwa naenda bondeni hivi mara moja, kuna jamaa naenda kumuona, afu wewe nikirudi nitapitia.
Hapo haina shida. Mimi nipo bwana. Karibu bwana.
Haya.
Hapo.
Mume wangu, mbona kama upo sawa? Toka litokea ile jambo naona kabisa hauna furaha. Mume wangu, naomba nisamee mimi. Najua nimekukosea. Mimi sipendi kuona ukiwa katika hali hiyo. Mimi nakosa amani. Nahitaji tuishi kwa furaha. Naomba nisamee mume wangu. Nahitaji msamaha wako.
Mbona unapenda kurudia mambo yaliyopita? Hilo jambo si tushazungumza na likaisha? Kwanza mimi nataka nitoke, kuna watu nataka nikaongee nao. Kuna kilichopungua hapa ndani?
Hapana.
Ah, okay. Tutaonana baadaye.
Nahitaji kuongea na nyinyi. Nahitaji maiti yake kwa gharama yoyote.
Imeisha hiyo.
Wewe nadhani natujua bro. Sio tunamaliza kazi yako unatuletea miayusho.
Swale. Nadhani unanijua, tunajuana.
Poa, imeisha. Oa mwanangu. Nafanyaje?
Kazi ndogo sana hii.
Unajua anapopatikana?
Nampata udogo.
Au sio? Imeisha.
Tulia, tulia.
Hivi ni wala.
Tulia. Tulia, tulia.
Wanangu mpo serious kweli nini?
Tulia.
Tulia kwanza.
Yes, shida.
Namjua huyo. Namjua.
Nzuri.
Yuko wapi?
Ah, hajaja leo.
Hajaja.
Hajaja leo.
Tulia hapa.